Mamlaka ya kitaifa ya kupambana na dawa za kulevya na pombe NACADA kwa ushirikiano na vyombo vya usalama wamefanya operesheni mjini Kapsabet kunasa shehena kubwa ya pombe haramu. Hatua hiyo inalenga zaidi kulinda afya na usalama wa wakazi. Akizungumza katika mahojiano, Simon Mwangi, naibu mkurugenzi wa mawasiliano ya NACADA, amesema kuwa makasha 900 ya pombe haramu yalinaswa na yanashukiwa kuingizwa humu nchini kimagendo. Hali hii imewatia wakazi hofu na kuwaacha wengi na maswali kuhusu usalama wao katika maandamano na katika maeneo kunradhi ya burudani. Aidha, amewahimiza wakazi kujiepusha na ununuzi wa pombe haramu na kutoshiriki usambazaji wake.
Where we have conducted simultaneous multi-agency operations within Kapsabet town, and we've managed to nab large volumes of alcohol that emanates from Uganda in plastic bottles and some of it in sachets, which of course is illegal in this country. We've also managed to recover quite huge amounts of alcohol that is suspected to be counterfeit. We have managed to nab some suspects who we will be arraigning in court, and we will be subjecting what we've discovered today to the government chemist for verification.